Yes, hujambo mwanafamilia na karibu katika channel ya JAhctive TV. Endelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante kwako ambaye tayari ni mwanafamilia na bado unaendelea kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziandika kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lengo kubwa na la zaidi kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo na burudani ambayo tunaendelea kuizungumza hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Ya bana, kubwa na la zaidi kama ambavyo tumefahamu, basi hii leo Young Africans wana mengi zaidi ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini mkutano ambao unafanyika kule visiwani Zanzibar majira ya muda mfupi kutoka hivi sasa, Young Africans wataanza mkutano na waandishi wa habari, lakini kubwa na la zaidi ambacho kinakwenda kuzungumzwa ni juu ya mkataba ambao Young Africans wameingia na kampuni ya Whizmo. Mkataba huu una thamani gani ama mkataba huu ni wa kiasi gani, lakini kampuni hii inajishughulisha na nini? Basi ndicho ambacho kitakwenda kuzungumzwa hapo. Imekuwa ni maswali ya watu wengi kweli kweli, kila mmoja akihoji kwamba mbona Young Africans wameingia mkataba lakini umekuwa na siri nzito. Sasa tutakwenda kufahamu hili, tutakwenda kuzungumzwa kwa kina zaidi vile ambavyo basi tuliweza kulitazama. Utafahamu Young Africans wameweza kutambulisha jezi mpya za michuano ya kimataifa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na jezi hizi ambazo ziliweza kutambulishwa siku ya Alhamis ya wiki iliyopita zilizua gumzo baada ya kuonekana kwamba zina mdhamini mpya ambaye hakuwekwa bayana kwamba huyo ni nani na anafanya nini ama anajihusisha na nini, lakini mkataba huu ni wa thamani ya shilingi ngapi ama kiasi gani. Kwa hiyo Whizmo ikabaki tu kama jina kubwa ambalo lilionekana katika sehemu ya mbele ya jezi za wananchi, jezi za njano ambazo walizindua, jezi za kijani, lakini jezi za navy blue ambazo pia walizizindua, wengi pia wakizitazama kama jezi nyeusi, lakini ni navy blue. Kwa hiyo katika jezi hizi ambazo zilizinduliwa, ikionekana mdhamini mpya hapo Whizmo, kila mmoja alijaribu kuhoji mbona mkataba haujafahamika, jezi hizi ama huyu mdhamini anafanya kazi gani, ni nani, ni kampuni gani, ni shirika gani, ama ni taasisi gani, ama anajihusisha na nini. Lakini wakati hili sasa linaenda kubainishwa hii leo, tuliona pia habari ya Tanzania The Royal Tour ikionekana katika upande wa pembeni wa jezi za wananchi Young Africans, ikionekana pia katika upande wa bega chini ya mkono kidogo, ikionekana hapo, ikionekana pia pale imeandikwa Tanzanian The Royal Tour kama ambavyo inaonekana, na hii ikionekana ni kuendelea kutangaza utalii wa Tanzania, wakiendelea kuenzi pia kile ambacho Mama Samia Suluhu Hassan alikifanya kwa kuzindua filamu ya Royal Tour ambayo iliweza kuonekana katika mataifa mbalimbali. Lakini licha ya hilo pia tuliona Young Africans wakiongeza kama bendera fulani hivi ya Tanzania kwenye upande wa kifua kwenye logo ya Young Africans, tukaona kimstari kimepita kikionyesha bendera ya Tanzania, ama ikiwakilisha bendera ya Tanzania ikiwa na rangi ya kijani, njano, nyeusi na blue. Sasa haya ni maboresho na ni mabadiliko mapya kabisa yalionekana katika jezi ya Young Africans. Sasa watu wakatamani kufahamu na kujua kuhusiana na huyo mdhamini na nini ambacho amekiongeza katika klabu ya Young Africans, hususan akidhamini Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo tuna majibu hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Tafahamu klabu ya Young Africans iliingia mkataba na kampuni ya Whizmo. Hii ni inafahamika kama WizPay Technology LLC ambaye ina makao makuu yake huko Abu Dhabi, Dubai, Falme za Kiarabu kwa ajili ya mechi zao za kimataifa za CAF. Whizmo ni kampuni ambayo imeanzishwa na inamilikiwa na bilionea Sheikh Said bin Khalifa bin Ahmed Al Otaibi kutoka Abu Dhabi, Dubai, na kampuni hiyo inapanga kuendelea kuwekeza katika klabu ya Young Africans hata baada ya michuano ya kimataifa kumalizika. Dili bado halijawekwa wazi, lakini kampuni hii ya kimataifa inajishughulisha na huduma za kifedha katika nchi za Falme za Kiarabu na kote duniani. Sasa Our Whizmo ni bidhaa kuu ya WizPay Technology LLC, kampuni ya Abu Dhabi yenye makao yake makuu ya uendeshaji huko Dubai, Silicon Oasis inayolenga malipo. Na kiasi gani Yanga wamepata dili hilo ndio inatarajiwa kwenda kuwekwa wazi hii leo. Dunia imebadilika na klabu imeridhia mzigo ambao umewekwa na Whizmo na mkataba ambao umenyooka na mkataba ambao Young Africans wanasema ni mnono Kweli kweli. Kwa hiyo ukitaka kujua mashabiki wana hasira, ukiwauliza kuhusiana na jambo hili, basi wote wanatamani kujua mkataba huu ni wa kiasi gani, kwa sababu wanatamani sana kuyasikia mafanikio ya klabu yao. Imekuwa kama surprise kubwa kwa wananchi wakishuhudia timu yao ikiondoka nchini ikifuata ama ikiwafuata klabu CR Belouizdad ya Algeria, lakini kubwa ilikuwa ni kuvaa jezi za ambazo zilisomeka na kampuni ambayo imeandikwa Whizmo na sio Haya kama ambavyo ilionekana hapo awali. Utakumbuka Young Africans walisaini mkataba na Haya mwanzoni mwa michuano ya kombe la shirikisho mwaka uliopita, lakini safari hii sasa wameingia kwenye ligi ya mabingwa, wamesaini mkataba na Whizmo. Waandishi na maripota mbalimbali nao walikuwa midomo wazi, wasijue hata pa kuingilia waweze kuleta habari zenye ukweli juu ya kampuni ya Whizmo. Lakini sasa maswali hayo yatakwenda kujibiwa hii leo. Kama inavyojulikana, vita ya kalamu humalizika kwa kalamu na utofauti wa akili nyingi. Nikujuze tu kabla hatujaletewa mkataba machoni petu, basi watapenda maana mikataba ni siri, ila wananchi wanapaswa walielewe, si kila mtu atakupenda atakaposikia umepiga bingo. Whizmo ni kampuni ambayo imeanzishwa na inasimamiwa na bilionea Sheikh Said bin Khalifa bin Ahmed Al Otaibi kutoka Falme za Kiarabu. Kampuni ya Whizmo ya Falme za Kiarabu ya Abu Dhabi inajishughulisha na masuala ya huduma za kifedha katika nchi za Umoja wa Kiarabu na za chini ya kampuni hiyo inapenda kuipa udhamini klabu ya Yanga si katika mashindano haya kimataifa tu bali mpaka mashindano mengine. Yanga imekula dau nono kwa namna ambavyo tunaarifiwa, na ndio ambayo tunatamani kufahamu zaidi, ili dau nono ambalo Young Africans wameingia na kampuni hii ni lipi, na kimsingi tufahamu ni shilingi ngapi na wanaweza pia kupata faida gani katika mkataba huu, ndicho ambacho tunatazamia kukijua zaidi hata huko mbeleni. Kwa hiyo sisi ambacho tunakizingatia hapa sasa ni kwamba pindi tu Young Africans watakapokuwa live na mkataba huu, na sisi tutakujuza pia kile ambacho watazungumza na waandishi wa habari muda mfupi kutoka hivi sasa, na ni kubwa ni mkataba ambao utawekwa wazi kuhusiana na kampuni hii ya Whizmo ambayo Young Africans wameingia nao mkataba. Utafahamu mnamo msimu uliopita Young Africans wakishiriki michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika waliingia mkataba na kampuni ya Haya wenye thamani ya bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa mashindano ya shirikisho CAF msimu ule. Haya ni wasambazaji na wauzaji wa bidhaa mbalimbali za kielektronic, lakini sasa Young Africans walikuwa wakivaa jezi yenye mdhamini wao mpya katika mashindano ya kimataifa kwa msimu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa baada ya Haya kuvalika katika shirikisho Afrika, safari hii ni Whizmo. Na tumeona ile Haya sasa hivi imekaa mgongoni kwenye jezi za wananchi na Whizmo imekaa mbele. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mkataba wa Whizmo ni mkubwa zaidi kuliko wa Haya, ndio maana Haya akarudi nyuma, Whizmo akakaa mbele kama utambulisho mkubwa katika ligi ya mabingwa. Hatujui mengi zaidi, lakini wacha tusubiri tuone kile ambacho kitakwenda kuzungumzwa, lakini kikubwa ni wananchi basi watakwenda kufahamu mkataba ambao klabu yao imeingia na kampuni ya Whizmo ambayo hii inahusika na masuala ya biashara za kifedha ama huduma za kifedha huko katika Falme za Kiarabu. Tunaendelea kufuatilia hili baadaye, baada ya press pia tutakujuza mengi zaidi ambayo atakuwa ikiendelea hapo. Endelea kukaa karibu na sisi, endelea kutufuatilia katika hili, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kabla ya yote pia msikilize Ali Kamwe pia akizungumza mengi kuhusiana na mkataba huo.
Wananchi wana morali kubwa kuelekea Jumamosi. Tunajua ni mchezo mkubwa, mchezo ambao kila shabiki wa Yanga, kila Mtanzania. Unajua Yanga tulipofika sasa tunakwenda kuitetea Tanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana shauku na hamu ya kusubiri jinsi gani Young Africa inakwenda kupambania heshima ya taifa letu Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo morali unaoiona hapa mwanzo tu, na leo ni kick off inaanza. Ndio maana tutakuwa na wiki nzuri, wiki kubwa ya kihistoria ya hamasa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Hata darasani wanafunzi wanaweza wakawa zaidi ya 50. Ila ikitokea mashindano ya kitaifa anachaguliwa mmoja kwenda kuwakilisha. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa level ya Tanzania, sisi pekee tunajipima, tuna jukumu la kutetea heshima nchi. Sisi tunaona tuna jukumu hilo. Kwa sababu Yanga tuna uwezo wa kuchukua pointi 9 Benjamin Mkapa. Tuna uwezo huo dhidi ya timu yoyote, tukachukua pointi 3 Benjamin Mkapa. Kwa jumla zitakuwa 9. Alafu away kati ya Al Ahly au Medeama kuna mmoja atuachia point.
Kuna mmoja achia point nyumbani kwake. Kwa maneno yangu haya.
Nyumbani kwake.
Kibonde kwenye michuano hii. Ndio maana Jwaneng Galaxy kama kaenda kumlalia Wydad nyumbani kwake. Hamna kibonde. Na ukitaka kujua hamna kibonde, ngoja mechi ya Medeama na Wabeleza itakayopigwa Ghana. Hamna kibonde kwenye michuano. Wana Yanga wa Zanzibar tunawafuata kuwaambia mechi ya Jumamosi ni mechi yao vile vile. Tunataka tuweke rekodi ya maboti hili na mengine kuvusha wananchi wengi kuja Benjamin Mkapa. Tunataka tu create hiyo historia na inshallah tutafanikisha inshallah Jumamosi. Uwanja utajaa 100%, sina mashaka hata kidogo. Uwanja unakwenda kujaa. Hawa watu wapo kwenye phase ya kuonewa huruma.
Kwani
Mimi nishavuka level za kuwazungumzia hao. Hao wapo kwenye level ya kuonewa huruma, wanayopitia ni mazito. Kwa hiyo tunawaonea huruma. Hawana shughuli.
mashabiki wa Young Africans wametulia.
Vikao vingi kuliko point wanazopata. Tutajadili mimi.
Zungumza hili, mashabiki wa Young Africans wametulia, mmepoteza lakini hakuna kelele, hakuna chochote ambacho wanazungumza, isipokuwa utofauti nimeuona hapa, wamejumuika na nyinyi kuelekea Zanzibar kwenda kufanya hiki ambacho mnakianzisha. Hii ni level gani pengine kwa Young Africans kwa upande wa mashabiki, lakini pia kitu gani kipo nyuma ya Young Africans mpaka hivi kumetulia?
Hii ni level kubwa ya mashabiki wanaoelewa mpira. Hawana pressure, hawana papara, wanajua ni hatua ya makundi. Unaweza kupata mchezo wa kwanza ukafanya vizuri michezo inayofuatia. Kwa hiyo wako relaxed, wapo cool, wanajua Jumamosi kuna kazi ya kwenda kuifanya. Na ikifanyika hiyo kazi, maana yake tumesafisha njia inshallah.
Mnakwenda kufunika ufunguzi wa hamasa kwenye hamasa zote ambazo zimewahi kufanyika Tanzania.
Haijawahi kutokea hii ya safari hii.
Acha utani.
Kabisa, hii haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea. Na mimi ni maneno yangu, hii haijawahi kutokea.
Hii ni ya kwanza.
Hii itakuwa ya kwanza na haitajirudia.
Umeshapata kujua nani anakwenda kuwa kwenye mchezo wa Ahly?
Tarehe leo saa 5 Zanzibar tutakwenda kutangaza saa 5 hapo.
Jambo la kujulikana leo. Mimi
Haya, ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa, endelea kusubscribe channel hii, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.